Mungu ni mwema na Mungu amenipa kibali, nimeweza kufika hapa tena Tegeta. Tumekuja kwa jambo moja. Tumesema jua linyeshe, linyeshe mvua, litoke jua. Siku ya Jumapili Mazembe wameyakanyaga. Wameyakanyaga, wameingia katika mfumo. Na sisi tumwambia, na ni utaratibu tu duniani, kama mtu ambaye hajawahi kuona kifo atembelee makaburi, aende akaangalie kaburi, kuwa kumbe watu wanakufa namna hii, kumbe binadamu anakufa hivi. Akishaona makaburi ndo atajua nini maana ya kifo. Kuwa Mazembe tutamuonesha makaburi, angalia makaburi. Hapa amekufa simba mnyama, hapa kapigwa ngao ya jamii.
Yaani kwamba nyie mnaonyesha kaburi la Simba.
Ndugu yangu hivi nataka nikwambie hivi, wanasema hivi, Waswahili wanasema adhabu ya kaburi ajuae maiti. Umeelewa? Kwa hao ambao tushawazika, ambao wanajua adhabu yao, si ndio? Kwa Mazembe hajajua, hajapata hiyo adhabu kwa sababu hajaonja hiyo kifo. Kwa hawa taambia ili mjue ladha ya kifo, lazima muone makaburi. Tutaonesha kaburi hili amekufa mnyama. Amekufa hapa mnyama zaidi ya mara 68 ligi kuu Tanzania bara. Amekufa hapa mnyama zaidi ya mara 13 katika ngao ya jamii. Amekufa hapa mnyama katika mapinduzi zaidi ya mara 6. Amekufa hapa mnyama zaidi ya katika FA zaidi ya mara 8. Umeelewa? Atajifunza. Ataenda mbele atakuta la mwenzake Azam. Utaambia hii ni Azam tunamuua hapa kwa Mkapa. Umeelewa? Akirudi nyuma atakuta Kabula National Rally. Hapa alifungwa National Rally hapa. Dakika 86 Msuva anatia kichwa. Umeelewa? Baada ya kuona yale makaburi wenzake amekufa ndo atafahamu kumbe kuna kifo. Ndio nawaambia sasa twende uwanjani. Una wachezaji 11 na mimi na 11. Mimi nashua boy katikati fundi wa mpira. Nina Alidi Aucho fundi wa mpira. Yaani Kilibanga la Kassim fundi wa mpira. Unanielewa? Una Kibwana Shomari kiboko wa mabisho namba 2. Una beki bora sasa hivi Dickson Job namba 5. Unanielewa? Na Joyce Lomalisa namba 3 dambu dambu. Unanielewa? Na Fiston Kalamale sniper striker. Nina Azizi Ki Messi mweusi mguu wa kushoto pesa mguu wa kulia dhahabu namba 10. Chukua kikosi chako Mazembe na changu. Tuangalie ni nani mwenye mchezaji, nani kikosi chake ni bora kwa mchezaji mmoja mmoja. Baada ya kutoka hapo, angalia performance yako ya Mazembe na yangu. Naongoza ligi kuu Tanzania bara, niko nafasi ya kwanza na ngao ya jamii. We Mazembe uko nafasi ya 4. Njoo uwanjani. Ndio tumesema hii ni zaidi ya vita. Zaidi ya nini?
Yaani kwamba Young Africans yuko juu zaidi ya TP Mazembe mwalimu.
Mazembe wako nafasi ya 4, Yanga wako nafasi ya kwanza. Yanga na ngao jamii, Mazembe kule hana ngao ya jamii. Unanielewa unielewi? Mazembe wako shirikisho, Yanga wako shirikisho. Yanga iko nafasi ya 4 barani Afrika, ile tunaita ni power of length, si ndio? Za kafu ambazo ametoa. Sisi tuko nafasi ya ngapi? Ya 4. Simba wako nafasi ya ngapi? Ya 7. Mazembe wako nafasi ya ngapi? Ya pili barani Afrika kwa ukubwa. Kwa tunakutana timu kubwa kati ya mimi na Mazembe. Kwa sababu Mazembe hapo umeshakuja wewe hujaonja kifo. Unakuja kuna uwanja Mkapa unatukana watu, unazalisha watu. Mwaka jana msimu uliopita katika Simba Day kampiga mnyama hapa, uongo kweli? 1-0. 2018 robo finali mnyama kapigwa 4 harba. Umeelewa? Sisi ni binadamu tuna kisasi nacho. Umeelewa? Iko kisasi ni lazima tumshughulikie nani? Mazembe. Nani? Mazembe tukwambie hivi. Bahati nzuri umeshakuja, umeshakanyaga ardhi ya Tanzania. Umekuja pale, si ndio? Utakuja kwa Mkapa. Yaani mimi nilikuwa nachombea Mazembe anaweza asiingize timu, asije uwanjani. Lakini ameshagusa ardhi, maana yake siku ya Jumamosi, Jumapili atakaa pale uwanjani, atacheza katika uwanja. Tupishane uwanja Mkapa ambao nimeshafunga timu zote duniani, zote ligi kuu Tanzania bara. Pale kwa Mkapa ameuliwa.
Kwamba kigelegele ile kauli ya mwalimu Yanga, ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, na nyie mnaichukua.
Sisi hatuchukue, sisi bahati mbaya tuigi hiyo mifano. Ukisema kwa Mkapa atoki mtu wakati pale kuna milango karibia 7, umeelewa? Hiyo sio kauli nzuri, si ndio? Tunasema kwa Mkapa pale, ukishafika kwa Mkapa, chagua kaburi futi zako zinazokutosha. Futi 2, futi 4, futi 3 na kadhalika. Kwa Mazembe mwenyewe achague kaburi lake, yani ambayo kitamfaa. Achukue futi 1 goli 1, futi 2 goli 2, futi 3 goli 3, si ndio? Nataka niongee na wananchi. Wananchi nataka niwaambie na tusidanganyane. Ndugu yangu Mpenja, Latifa, uwanja wa Mkapa ni uwanja mdogo barani Afrika kuliko uwanja wowote. Unachukua watu 50,000. Kwa takwimu za sensa Tanzania sasa hivi Dar es Salaam tuko takriban milioni 10. Tanzania nzima kwa ujumla tuko karibia watu milioni 61, si ndio? Kama watu wote wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema sasa sisi wote ni wananchi, twende kwa Mkapa, patatosha? Hapatoshi, si ndio? Tafsiri yake hata Dar es Salaam akasema sasa tumechafukwa, twende kwa Mkapa, watatosha? Unanielewa hoja yangu? Kwa tumesema 3,000 ni pesa ya soda. Njoo kwa Mkapa pale upate burudani.
Burudani hii hauwezi kuipata sehemu nyingine yoyote barani Afrika. Timu zote zinakuja barani Afrika pale kwa Mkapa au Ligi Kuu Tanzania Bara pale hakuna ambayo yote amemzidi Yanga kwa ball possession, kumiliki mpira, kutengeneza nafasi na kupiga mpira mkubwa mno. Kwa sisi na tukamwambia mashabiki wa Yanga, njoo mpate burudani, tusidanganyane, uwanja Mkapa ni mdogo na tiketi zinakaribia kuisha. Kata tiketi tukakutane kwa Mkapa. Lakini ndugu yangu wewe unafahamu kuna watu wametoa salamu mbalimbali, wanatakiwa ushindi kutoka mbalimbali kwa duniani. Wewe unajua ndugu yako?
Kina nani?
Kuna mtoto anaitwa mtoto wa Mama Neema kutoka Dallas, Marekani.
Ametuma salamu.
Ametuma salamu, amesema anatakia Yanga goli 2. Rafiki yako mkubwa DJ Kuda kutoka Marekani anatakia Yanga ushindi wa goli 2. Rafiki yako anaitwa Lesson Kweli kutoka Marekani anatakia Yanga ushindi goli hizi.
Kwa hiyo mbili mbili zimetapakaa.
Kuna mtu kila sehemu, rafiki yako hapo chini wa pale Mbezi amesema anatakia Yanga goli hizi. Si umeelewa? Rafiki yako anaitwa Saidi kutoka Australia. Mtu kweli kweli kasema anatakia Yanga goli hizi. Unanielewa?
Yaani mbili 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 mbili.
Hapo ndo nashangaa message zinaingia zote. Kuna mtu anaitwa Moses Zaile kutoka North Dakota Marekani. Na anatakia Yanga goli hizi. Rafiki yake na kigegea anaitwa Sumani kutoka Marekani. Naye anatakia goli hizi.
Goli mbili.
Asumani.
Asumani! Nasemaje? Nasemaje? Asumani!
Asumani. Kuna mtu anaitwa Ramazani Msuya anatakia Yanga goli hizi. Dr.
Yaani maneno kidogo, magoli mengi.
Boniface, sikiliza bwana. Kuna mtu anaitwa Dr. Boniface Chikawe kutoka Dondwe, daktari bingwa kweli kweli.
Kaka Boniface kweli?
Anatakia Yanga goli hizi.
Kaka Boniface.
Si unanielewa?
Maneno kidogo, magoli mengi.
Kuna mtu anaitwa Omari Big Mkristo kutoka Marekani anatakia Yanga goli hizi.
Mbona salamu nyingi mwalimu?
Unajua sababu gani? Hawa ni watu ambao wanafanya kazi kubwa nyuma pazia. Wanafanya kazi kubwa kuliko hata sisi ambao unatuona hapa mbele.
Of course.
Wanafanya kazi kubwa kweli. Kwa mfano kama watu wamenichangia mpaka sasa hivi tiketi 350. Mimi ni nani katika nchi hii? Mimi ni nani? DJ Kuda ametoa tiketi 100 peke yake. Pochi Nene ametoa tiketi 50. Nakwambia wewe hapo mtu anaitwa Saidi kutoka Australia katupa tiketi 50. Boniventure Chikawe tiketi 20. Umeelewa? Hawa watu wanafanya kazi kubwa na watu waite kwenye kikao cha dharura wako mbali. Wameshindwa kuja kwenye kikao cha dharura cha nini? Cha chukua Jumapili. Wamesema toa tiketi kwa watu ambao wenye changamoto waje pate nini uwanja. Sasa mimi nitawalipa nini? Mimi kazi yangu ni moja tu, ni kuombea kwa Mungu waendelee kufanikiwa, mikono yao ijazwe baraka, na vile vile na Mpenja, adhabu Mpenja hii ndio imepeleka huko. Huyu Mpenja huyu naye huyu, Mungu amwendelee kumpa maisha marefu hapa duniani, kwa sababu anafanya kazi kubwa nyuma ya pazia.
Amina.
Yeye mwenyewe sikujua, lakini kazi kubwa kweli kweli. Hii ndio yenye follow wengi kuliko TV yoyote.
Followers.
Wengi followers wengi kuliko yoyote.
Yeah.
Kwa hii inafuatiliwa mpaka Marekani, Australia.
Wow.
Nimepigwa mtu kutoka China anasema mwalimu nakuona hapa. Si umeelewa?
Anaongea Kichina.
Kichina.
Ching chong xing xing mwalimu. Ching chong wa chung. Chong wen xiong ching. Ching mong yon ching. Semaje?
Uwakanyaga.
Nasemaje? Maneno kidogo, magoli mengi.
Uwamena kidogo magoli
Asumani.
wameyakanyaga.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.